Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya yaliyomkuta Dolo baada ya kutoa siri za wachawi. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya tatu. Basi niliondoka. Nje uwani nilimkuta mumewe Baba Ashura, ila mwenyewe Mama Ashura hakuwepo. Nilimwamkia lakini hakuitika. Aliniangalia kwa uso uliojaa chuki sana. Nilitokea mlango wa uwani na niliukuta upo wazi. Nilianza kutembea kuelekea kusikojulikana. Kila mtu nilipishana naye aligeuka kuniangalia. Najua sababu ni kule kutoa harufu. Basi wazo lilinijia kuwa kuna pesa kidogo nilikuwa nazo nikatafute chumba nipange. Lakini nilijiuliza ni mwenye nyumba gani atakubali kumpangisha mtu anayenuka. Nikasema hilo namwachia Mungu. Kufika mtaa wa pili nilimkuta mama mmoja anafagia nje ya nyumba yake, nikamsalimia. Nikamweleza shida yangu kuwa anatafuta chumba cha kupanga. Akasema nyumba ya tatu kutoka yake kuna mtu alihama siku tatu zilizopita, nikaulize. Wakati nakwenda kwenye nyumba hiyo niligeuka kumwangalia yule mwanamke. Alikuwa miacha kufagia akiniangalia mimi huku ameshika mdomo. Nilijua alisikia harufu yangu. Nilifika kwenye hiyo nyumba na kukuta hawajafungua. Nikabisha hodi mara kadhaa. Niliposikia karibu nikashuka ngazi ili nisimame mbali na atakayefungua mlango. Alifungua mama mmoja wa makamo, nikamsalimia akaitika. Samahani mama, nimeambiwa hapa kuna chumba cha kupanga, ni kweli? Nilimuuliza swali, badala ya kunijibu kuhusu chumba kuwepo au kutokuwepo, yeye akaniuliza, wewe unaumwa nini? Siumwi mama, ila ni hali tu imenitokea. Nilimjibu hivyo huku nikitamani anijibu kuhusu chumba, maana hali niliyokuwa naisikia, nilitamani hata kulala pale nilipokuwa nimesimama. Akasema hakuna chumba hapa, na hata kama kingekuwepo. Akarudi ndani na kufunga mlango tena kwa kuubamiza paa. Kwa kauli yake hiyo nilishamuelewa. Mbele ya hiyo nyumba palikuwa na mti mkubwa kiasi, nilisogea hapo na kuweka mfuko wangu wenye nguo. Nikatoa upande wa kanga na kujifunika huku nikitetemeka sana. Dirisha moja kwenye ile nyumba likafunguliwa. Watu wawili wakanichungulia kisha wakafunga. Nilijua wamepewa habari zangu na yule mama. Ghafla nyuma yangu nikasikia nikiulizwa, binti, kwani una shida gani hasa mbali na kutafuta chumba? Maana hali yako si ya binadamu wa kawaida. Nilimwangalia huyu aliyeniuliza, alikuwa yule mwanamke niliyemkuta kifagia. Nilimjibu mama, ni mambo ya dunia tu, hakuna lingine. Hiyo harufu inatoka sehemu gani ya mwili wako? Nilimjibu kuwa hata mimi sijajua harufu ile ilikuwa ikitokea wapi, ila ni kweli inatokea mwilini mwangu. Wakati naongea na yule mwanamke, yule mama mwenye nyumba aliyeniambia hakuna chumba kwake na hata kingekuwepo, naye alikuja. Mara mabinti zake nao walikuja. Mara nikawaona watu wanaongezeka, wakanizunguka wakinishangaa. Yaani nikawa kama kituko kwao. Mwanamke mmoja kaniuliza, wewe binti, hujawahi kuwa mchawi kweli? Nilishtuka sana kwa swali hilo. Hata watu wengine walishtuka. Zamani, nilimjibu huku nimeinamisha kichwa kwa aibu ya kuzungukwa na watu. Huyu amewahi kuwa mchawi akaacha. Tena alinyolewa nywele. Halafu akatoa siri za wenzake wakakasirika. Sasa yanayomkuta ni adhabu yake, alisema huyo mwanamke. Niliinua uso kumwangalia, maana kwa maneno yake niliamini atakuwa ananijua na mimi namjua. Mshtuko mkubwa niliupata, kumbe alikuwa mama.
Na baadhi ya watu wengine walikuwa wachawi wenzake ambao niliwajua. Walikuwa wakiniangalia huku wakicheka. Ha, si hawa hapa wachawi wenyewe? Nilisema kwa sauti ya juu yenye mshtuko huku nikiwanyosha kidole. Lakini kufumba na kufumbua wachawi wote walifutika machoni pangu. Wakabaki nisiowajua tu. Lakini nao walionekana hawakushangazwa na tamko langu la kuwatambua wachawi. Yule mwanamke aliniambia kwa jirani yake pana chumba, akawaambia wenzake kwamba nitakuwa nimechanganyikiwa. Ndiyo nikajua kwamba kumbe wao hawakuona maajabu ya pale. Mara alitokea mama mmoja ameshika kapu, akauliza kuna nini. Akapewa majibu matatu. Wapo waliojibu pana binti mchawi, wengine walisema kuna binti kichaa, wengine wakasema mimi ni mgonjwa natafuta pa kukaa. Yule mama alipenya kwa watu wakatokea jirani na mimi. Ghafla akaziba pua kwa harufu iliyokuwa inatoka mwilini mwangu. Akaniuliza jina langu, miaka yangu, asili yangu, vyote nilimjibu. Akaniambia nimfuate. Nilibeba mfuko wangu na kumfuata hadi nyumbani kwake, huku moyoni nikisema Mungu ambariki. Kumbe duniani bado wapo watu wema wamesalia. Basi tulifika nyumbani kwake, akanionyesha chumba cha uani ambacho kina choo chake huko huko uani. Niliingia chumbani humo nikapiga magoti kumshukuru Mungu kwa muujiza ule kwangu. Lakini ile napiga goti ili kufika chini tu, paka wawili hao wakatokea mbele yangu na kuanza kulia kama wamefiwa. Walilia kilio cha binadamu aliyefiwa na baba, mama au mke au mume. Walikuwa wakilia huku wakinitumbulia macho bila uoga wala wasiwasi wowote kuhusu mimi. Nilijua haraka sana kwamba ni akina mama, ila sasa sikujua kama katika wale paka wawili mama alikuwepo au la. Basi wale paka waliendelea kulia huku nyuso zao zikiwa kwangu. Niliwafukuza kwa ishara ya mkono, lakini waligoma kuondoka. Ilifika mahali nikawashika na kuwavutia nje mlangoni, wakagoma kutoka huku wakiendelea kulia. Basi nikaamua kuwaacha, ila nilipiga magoti nikamwambia Mungu, wewe ndio unayejua mateso yangu, na kuomba sana unisaidie. Ghafla wale paka walitoweka kama mwanga wa taa ya balbu inavyozimwa. Nilipojiangalia sawasawa nikagundua kuwa vile vipele vilivyonitoka sasa viligeuka na kuwa vidonda halisi, lakini vinavyoendelea kutoa harufu. Nilitoka nikamuuliza yule mama kama kuna hospitali iliyo karibu. Akasema hospitali karibu hakuna, ila kuna zahanati ya serikali. Nilienda hapo kwa kutumia maelekezo yake yule mama. Ilikuwa saa 6 mchana, maana nakumbuka kwa yule dada alishinikizwa na mumewe anifukuze. Niliondoka saa 1 asubuhi. Pale zahanati sasa wagonjwa na wale waliopeleka wagonjwa walinikodolea macho. Wengine walinikwepa kusimama jirani na mimi. Wapo niliowasikia wakisema hii harufu ya mzoga inatokea wapi jamani? Walisema hivyo huku wakiziba pua zao. Waliobaini kuwa harufu ilitokea kwangu walininyooshea vidole vya kuelekeza wale waliotaka kujua chanzo cha harufu ile. Kufika kwenye kuandikisha jina ili nipate kadi, manesi walinipa pole. Ukweli wale manesi ni wavumilivu sana. Wala hakuna hata moja aliyeonesha kuninyanyapaa. Na Mungu awabariki manesi wote wenye mioyo kama ile. Ili kuingia kwa daktari ilikuwa lazima kupanga foleni, lakini sasa mimi niliamua kusimama pembeni na kwenda sambamba na foleni hiyo mpaka zamu yangu ilipofika. Lengo lilikuwa nisikaribiane na wagonjwa wengine nikawakera kwa harufu kali. Niliingia kwa daktari, daktari naye alinipa pole sana kwa matatizo yangu. Aliniuliza kisa cha vidonda mpaka kutoa harufu kiasi kile, nilimjibu sijui. Yeye sasa alijua harufu yangu ilitokana na vidonda, kumbe mwenzake nilianza kunuka hata kabla.
Hivi vidonda vilivyonitokea vilionekana kama vina miezi miwili mwilini mwangu na si vibichi. Nikiwa hapo hapo kwa daktari vilianza kutoa usaha waziwazi na kunizidishia harufu. Daktari aliniandikia dawa za vidonge na sindano. Mpaka hapo hela niliyokuwa naitumia nilipewa na Mama Ashura aliponifukuza mara ya kwanza kabla hajarudi tena na kusema namponza. Wakati naondoka daktari alisema kama nitaendelea vile alivyokuwa akiniona, ananishauri niende hospitali ya mkoa wa Tanga ya Bombo, maana hali yangu hajawahi kukutana nayo kwa mgonjwa mwingine tangu aanze kazi miaka 11 nyuma. Basi nilienda chumba cha sindano, nikachomwa sindano, nikaenda kwenye vidonge nikapewa na kuondoka. Kutokana na kutokula tangu asubuhi, nilipitia kwenye banda la Mama Ashura ili nile chakula. Nilisimama mbali kabisa na kumwambia niletee chai na maandazi. Akasema vitu hivyo amemaliza, kuna ugali na nyama kwa ajili ya mchana. Nikamwambia aniletee ugali na nyama. Lakini alipokuwa akiniletea alikuwa akiniuliza nitawezaje kula nikiwa nimesimama. Pia kwa nini nisiende kukaa kwenye benchi kama wateja wengine? Sikuwa nimemjibu maana alishanifikia. Na alipoipata ile harufu yangu alishtuka na kuniuliza, ina maana bado tu? Hapo alikuwa na maana mimi bado tu ninatoa harufu. Akaniambia hataweza kunihudumia nisije nikakimbiza wateja wake. Nikamuomba akile chakula anitilie kwenye mfuko wa plastiki, akakubali. Alichukua ugali na nyama na kutumbukiza kwenye mfuko, nikamlipa pesa. Kupokea kwenyewe hela alikufanya kwa tahadhari hali ya juu, ili asiniguse mikono na kumwachia harufu yangu ya mzoga. Kusema ule ukweli, nilijisikia vibaya sana, kwani sasa nilijua wazi kwamba kunuka kwangu kumekuwa kikwazo kikubwa kwenye maisha yangu ya kila siku. Na pia nilianza kumfikiria yule mama aliyenisaidia chumba. Inawezekana kabisa akaamua vingine nitakapofika. Kufika nyumbani sasa nilikiweka chini kile chakula. Nikatoka kwenda kunawa nje kwenye bomba. Kurudi sikukuta chakula bali paka walikuwa wamekaa wakijilamba. Ina maana wao ndio walikuwa wamekula chakula chote. Tulipokutana macho walipotea ghafla, nikajua walitumwa. Mama, sitaweza kuvumilia haya unayonifanyia. Nitahakikisha nalipa kisasi kwako. Na kuwa pia hivyo mama, iwe kwa uchawi au kwa wazi. Hata kwa kisu nitahakikisha na kukabili. Nilijikuta nikisema hivyo kisha nikakaa chini na kuanza kulia kama mtoto mdogo, lakini bila kutoa sauti ya juu. Moyoni nilisema mama anataka kuniua, hivyo inabidi nimwahi yeye kabla hajaniwahi mimi. Nilipanga kuulizia kwa wenyeji wapi naweza kumpata mganga wa kienyeji ili nimroge mama. Ikiwezekana afie zake mbali na mimi niendelee na maisha yangu yawe ya tabu au ya raha. Lakini asiwepo mama yangu mzazi katika ulimwengu huu. Basi nilijikongoja tena hadi kwenye banda la chakula la Mama Ashura. Nilijua tu ni yeye ndiye angeweza kunivumilia kwa harufu hata kama angenisimanga. Nilisimama mbali kama mwanzo, akaniuliza shida yangu. Nikamwambia anitilie chakula kingine kwenye mfuko kama mwanzo. Alishangaa lakini akaniandalia. Sasa wakati ananiletea kile chakula walitokea paka kama saba. Wakamrukia na kumpokonya kikaanguka chini na kuanza kukila kwa fujo mpaka kikaisha chote. Na kisha wakaanza kujilamba. Wateja wote kwenye banda lake waliokuwa wanakula chakula cha mchana walitaharuki huku na kule. Wengine wakipiga kelele, wengine wakiondoka kukimbia tukio lile. Mama Ashura yeye alikimbilia kwenye nyumba ya jirani. Mimi nilirudi nyumbani haraka sana, huku nikimtukana mama yangu kwa ufedhuli wake huo.
Nilifikiria kulia sana japo kwa chini chini ili nisisikike na mwenyeji wangu. Lakini kutokana na kulegea sana kwa njaa, mwishowe nililala usingizi. Lakini naamini usingizi ule haukuwa wa kawaida, kwani niliota ndoto ya matukio ya zamani sana. Ilikuwa hivi. We Dolo, leo una nini? Sina kitu mama. Kama kweli huna kitu moyoni, kwa nini hunisalimii? Una wazimu au una kichaa au umerogwa? Kama unaniona mimi mama yako ni mchawi, sina wewe uende kwa dada zako Dar es Salaam ukakae huko. Mbona wao wamenisusa? Mama, ni wapi yalikotokea maneno yote hayo? Nimesikia. Ulifikiri sitasikia. Nimesikia sasa. Ulikwenda kuulizia mambo yangu, unajisumbua bure. Huyu ni mtoto mbaya sana. Na hasa hivi karibuni ameamua kunikera zaidi. Kila nikimtuma kazi anakataa. Mbaya zaidi ananifuatilia kujua mambo yangu mpaka amekwisha gundua mimi ni mchawi. Mimi ni shahidi mkubwa wa hayo aliyoyasema Mama Dolo. Siku hizi unanifurahisha sana. Hivi mwanangu, zamani ulikuwa unanionaje? Hata sijui mama, nakupenda kwa moyo wangu wote, sijui zamani nilikuwa mtu wa namna gani. Hata nisikupende kama hivi. Sema chochote nitakusikiliza tu, mama yangu mpenzi. Sawa, nashukuru mwanangu. Sasa leo tutatoka wote usiku, kuna kazi nzuri nataka tukaifanye. Sawa mama, mimi sina neno, tutakwenda tu. Wapi kwani? Dolo na wewe. Tutaenda porini usiku. Nilikuwa nakutania mama yangu. Kwanza nina hamu kweli ya kwenda msituni usiku. Leo nitafurahi sana. Mama, mbona hatuendi jamani hiyo safari? Tutakwenda mwanangu, unafikiri saa hizi? Kumbe saa ngapi? Tukienda saa hizi ndiyo tutakaa muda mrefu. Tukienda usiku sana kutakucha haraka. Mwanangu, wala usio na wasiwasi, wewe kalale. Muda ukifika nitakuamsha mwanangu. Sawa mama. We Dolo, amka sasa. Ile safari yetu muda umefika. Ulimjulisha mwanao Dolo kuhusu hii safari ya kuja hapa? Ndiyo mama, aliniambia. Basi nilishtuka kutoka usingizini huku nikihema kwa kasi na kuanza kuitafakari hiyo ndoto. Ni matukio yangu ya zamani na mama kabla sijaingia kwenye uchawi na ilivyokuwa mpaka nikaingia. Mara njewani nikasikia sauti ya mama mwenye nyumba akisema, "He, ni maajabu makubwa haya. Paka jamani wamvamie mtu na kumpora chakula mkononi. Sijawahi kusikia kabisa. Tena nasikia eti chakula chenyewe alikuwa anapewa mteja anayeumwa. Ndiyo hivyo, maajabu ya dunia hii. Watu walikimbia huku na kule na kuambia. Mama Ashura na huyo mteja wakaanguka chini na kuzimia. Baadaye wakaamka nao wakakimbia." Sauti nyingine ilisema. Nikajua kuwa lile tukio langu limesambaa tayari, japo linaongezwa chumvi. Na kuna mtu kalileta kwa mwenye nyumba yangu. Nilisema kijua tu atanifukuza. Nikamwomba Mungu asijue. Usiku yule mama mwenye nyumba aliniletea chakula, kisha akaniambia kama nitakuwa tayari nikishamaliza kula niende sebleni kwake, kuna jambo la maana. Nilimuuliza kama ataweza kuvumilia harufu yangu nikiwa hapo sebleni kwake. Akacheka akasema, "Kwani wewe ulitaka? Au kwani najua na mimi kesho nitakuwaje?" Nilimshangaa sana yule mama. Nikamwambia nitakwenda. Wakati nakula tena nilikuwa nakula kwa fujo, maana njaa ilinikaba sana. Nikawa nawaza, je, hilo jambo la maana linaweza kuwa ni kunifukuza nyumbani kwake? Moyo ukakataa kwamba haiwezekani. Nikachambua kwamba kama alitaka kunifukuza asingeniletea chakula. Pili, kama alitaka kunifukuza asingeniambia niende sebleni kwake. Mimi nanuka, kuna sababu gani anipe heshima ya kwenda kukaa kwenye viti vyake? Si angeniambia tu toka kwenye nyumba yangu.
Tatu, asingeweza kunifukuza kwa sababu aliponikuta nilikuwa nanuka na alijua, lakini akanibeba kunipeleka kwake. Basi nilipomaliza kula nikatoka. Sikuwa na maji ya kuoshea vyombo, ila uwani palikuwa na karo. Nikaenda pale ili nivyoshe, naye aliposikia miguu uwani akatoka. Akaniambia nisioshe, niviweke tu, vitaoshwa kesho. Basi niliviweka nikaingia kwake mpaka sebleni. Nilimkuta amekaa na watoto wake wanne, mabinti watatu na mvulana mmoja, kila mmoja alikuwa ameshika kitabu chake. Niliweza kubaini kuwa vile vitabu ni Biblia. Yule mama alinikaribisha kukaa. Nikakaa huku nikiwa na wasiwasi kwamba huenda wale watoto wataninyanyapaa kwa harufu. Mama akasema, "Binti, kaa tu. Watoto wangu wanajua kila kitu kuhusu hali yako." Nilishukuru nikakaa. Swali lake la kwanza lilikuwa hili: "Unaitwa nani vile?" Nikamjibu Dolo. "Ah, sawa Dolo. Dolo, wewe ni Mkristo?" Nilimjibu ndiyo. Basi akaachana na mimi. Akawageukia watoto wake huku na yeye akiwa ameshika Biblia akasoma. Bwana akamwambia Musa na Haruni, "Jitwalieni konzi za majivu ya tanuni, kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao. Nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri. Nayo yatakuwa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama." Maneno haya hakuweza kuyasema kwa mtiririko mzuri, ila kwa msaada wa mwandishi baada ya kubaini anapatikana sehemu gani katika Biblia. Basi alipotaja majipu nikajikumbuka mimi. Hata hivyo hakuendelea, bali alinitazama mimi na kusema, "Dolo, mimi na watoto wangu tunataka tumwombe Mungu kwa ajili yako. Hata usipotusimulia historia ya maisha yako, uko tayari?" Niliwaangalia watoto wake, wote waliniangalia mimi. Nilijikuta kinywa chenyewe kikisema niko tayari. Wale watoto wote kwa pamoja wakasema amen. Basi yule mama na watoto wake walisimama wakaniambia mimi niendelee kukaa tu. Walianza kuomba. Wakaomba, wakaomba, wakaomba. Kilichoendelea sikukijua, kwani nilianguka chini sakafuni na kupoteza fahamu. Niliposhtuka sikuwa mimi tena. Ajabu sana. Kwanza nilijisikia mwepesi sana, halafu sikuwa na kidonda hata kimoja mwilini mwangu. Pia nilipojiangalia nyama ya ngozi yangu ilikuwa kama zamani, yani nilikuwa Dolo yule yule. Lakini pale sebleni alibaki mama tu, watoto wake hawakuwepo hata moja. Nilimuuliza yule mama ni saa ngapi? Akaangalia ukutani kuliko na saa, akasema ni saa 9:10. Mimi niliingia pale saa 1 giza likiwa limeingia. Ina maana niliombewa kwa masaa 9. Nilisimama nikampa mkono mama na kumshukuru sana sana, akasema, "Ashukuriwe Bwana Yesu, ndiye aliyekutendea muujiza huu." Lakini akaniambia ananiomba sana sana nisiache kusali. Nisimame katika neno la Mungu. Nihakikishe na kwenda kanisani kila wakati. Pia nihakikishe nasali kabla ya kulala na baada ya kuamka. Akanielekeza maneno ya kusali huku akisema kadri siku zinavyokwenda mbele nitajua mengi ili mradi tu nidumu katika neno. Basi nilimuuliza anakusali yeye, akaniambia. Nikamwambia na mimi nitasali huko huko kuanzia siku hiyo, akasema nakaribishwa sana. Nilirudi chumbani kwangu kulala nikiwa siamini hata kidogo kile ambacho Mungu amenitendea. Kabla sijalala nilipiga magoti. Nikasali nilivyojua mimi, ingawa kabla sijaondoka sebleni kwa yule mama alisali. Siku hiyo nililala salama. Nikaamka salama kabisa. Sikuona mauzauza wala vibweka. Asubuhi nilipoamka tu nikaanza kwa kusali kisha nikatoka nje.
Niliwakuta watoto wa mama wanaosha vyombo mpaka yule wa kiume. Walinisalimia kwa adabu sana. Wakasema mama yao ameenda sokoni mjini ila amesema ninywe chai. Wakaniletea chai kwenye sinia. Muda mwingi walinipa pole kwa yaliyonikuta, huku wakiniambia hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Niliwakubalia haraka sana bila kusita, kwani hata mimi nilijua ni kweli kabisa. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Kuanzia siku hiyo nilianza kwenda kanisani na yule mama na watoto wake. Kwa wiki mara tatu, Jumapili, Jumatano na Ijumaa. Nikawa naweza kusali kwa uzuri, mama alininunulia Biblia. Maajabu mengine yaliyotokea, siku moja usiku aliniambia nihamie kwenye moja ya vyumba vya ndani. Huko nilikuta kitanda, kabati la nguo na meza. Mpaka hapo sikuwa nafanya shughuli yoyote ile, ila nilitamani niendelee kufanya umamalishe. Hivyo kuna siku nilimfuata Mama Ashura ili kuangalia uwezekano wa kuanza biashara hiyo. Mama Ashura aliponiona tu, alinikazia macho kama ananifananisha na alisema, "Ni wewe kweli au unamwona mwingine?" Nilimjibu ni mimi. Akaniuliza naishi wapi. Nikamwelekeza nyumbani kwa yule mama, si mbali sana na pale kwenye mabanda. Mama Ashura akasema, yule mama ni kiboko ya wachawi. Mchawi akienda kwake asubuhi anakufa. Watu wanamuogopa sana. Usimuone vile. Wengine wanasema ni mganga. Wengine wanasema anasali sana. Nilimsafisha yule mama, nilimwambia Mama Ashura kwamba yule mama anasali sana. Nikamwambia hata jinsi alivyoniombea mimi, akashangaa sana. Niliporudi nyumbani nilimkuta mama amekaa sebleni. Akasema alikuwa ananiulizia. Nikamwambia nilikokwenda. Akasema ana duka lake la kuuza bidhaa mbalimbali za nyumbani lipo Usagara. Muuzaji aliyekuwepo amerudi kwao Arumeru. Kwa hiyo anaomba mimi nikaanze kuuza. Nilimkubalia, akasema nianze kesho yake atanipeleka. Asubuhi na mapema tulipomaliza kunywa chai tuliondoka na mama. Tukiwa kituoni tunasubiri usafiri, alitokea yule dada wa mwanzo kabisa kunipokea. Akaniambia anatoka hospitali, mume wake ametoka majipu mwili mzima. Nilimshangaa sana Mungu. Mume wake ni yule alinishinikiza nikafukuzwa. Nilimpa pole nyingi kisha akanivutia pembeni na kuniuliza, "Mwenzetu, mbona umenawiri hivyo? Ulimpata tabibu gani?" Nikaachia tabasamu, nikamwambia tabibu ni Yesu. Akasema amen. Usafiri ulipokuja tukaondoka nikimwahidi kwenda nyumbani kwake kumwona mgonjwa. Niliendelea kuishi pale kwa mama huku nafanya kazi dukani kwake. Siku moja Jumapili ambayo huwa siendi dukani, nilipotoka kanisani nilikwenda nyumbani kwa yule dada alinipokea awali. Nilikuta nyumba imefungwa kwa kufuli la shaba. Jirani mmoja nyumba wanayotazamana akaniambia walisafirisha mwili wa marehemu Lushoto. Nilishtuka nikamuuliza nani alifariki. Akasema baba mwenye nyumba. Nilishtuka zaidi. Ina maana yule baba alitangulia mbele ya haki jamani. Basi maisha ya mimi yaliendelea na yakaendelea. Baada ya wiki mbili nilirudi nyumbani kwa yule dada ili nimpe pole. Nilimkuta. Aliponiona alilia sana. Nikamtia moyo na kumpa maneno ya kumfariji. Alipotulia tu akasema, "Nilikuwa sijui wapi unaishi Dolo. Nilipotoka msibani nilipitia nyumbani Muheza. Kule pia nilikuta msiba, ulikwenda?" Nikamuuliza msiba wa nani? Akasema kwa mshtuko, "Ah Dolo, si mama yako amefariki dunia." Niliachia tabasamu, jambo ambalo hata yeye lilimshangaza. Aliamini ningeanza kulia pale pale.
Nikamwambia hilo limechelewa kumkuta mama. Ilitakiwa afe siku nyingi sana, kwani hata yeye ameshawatanguliza wengi, aliguna. Nilimuuliza kama akina dada walifika msibani. Akasema hakuna hata moja aliyefika. Nikasema ndiyo faida ya uchawi. Nilipoondoka nilimpitia Mama Ashura kule kibandani kwake ili nimsalimie. Sikumkuta, nikaambiwa yupo nyumbani anaumwa. Nikauliza anaumwa nini, wakasema hawajui. Nikaenda mpaka nyumbani kwake, kumbe anayeumwa ni mume wake. Nilimkuta amelala sebleni yuhoi. Ametoka malengelenge mwili mzima. Nilimpa pole, akaitikia kwa shida sana. Mama Ashura aliyekuwa amekaa kwenye kochi alionekana kujisikia aibu sana. Niliwatia moyo kwamba wakimtegemea Mungu malengelenge yataisha. Na nilipoondoka sikuwahi kurudi tena na sijui nini kiliendelea. Mimi naendelea na maisha yangu. Naendelea kusimama kwenye neno, sina hofu, sina wasiwasi, sina shaka wala sina mashaka. Mungu ni mwema sana. Nilichojifunza ni kwamba binadamu walio wengi wanaamini wanavyoishi ni uwezo wao. Ndiyo, kama mama na wenzake waliamini kazi ya kuwapa wanadamu wengine uhai na kuwaondolea pia, wamepewa wao tu. Pia nimejifunza kwamba binadamu wengi huamini afya walizonazo ni jitihada za wenyewe. Yaani wanaona wao kuwa wazima ni kwa sababu wanatumia akili, maarifa na juhudi. Wanasahau kwamba bila neema ya Mungu ni kazi bure tu. Na huo ndio mwisho wa mkasa wangu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716